Unajua tumecheza mechi letu na Azam pale, na two things ningependa kuiongelea very quick as na face Simba kesho. La kwanza, tulikuwa katika ile inasema pre-season. Ukiangalia katika pre-season, of course tulicheza mechi saba, hatuku concede bao hata moja kwa hizo mechi ambayo tulicheza, lakini tulianza competition week ambayo mechi letu ilikuwa na Azam pale. Of course, na think characteristics yetu kama team hiyo tumeshaingia competition week, tulikuwa na ushindani, tunajua nini ambayo tulifanya vizuri, nini ambayo tukufanya vizuri ahead of the game. So kwa football naweza kasema ni choices. Ungeangalia choice ambazo tulifanya kwa game ya Azam, tuko na wachezaji wapya ambao tumewaleta katika team, na vile vile kama kocha nili make strong bold choice. Of course nileta wachezaji wa sita wapya na kuintegrate na wale watano ambao nilikuwa nao last season. Of course wamelearn so quick in terms of what we need to do. So kesho tuna face Simba in a different organization. Tumecheza mechi moja competitive against Azam, tumeona yale yote ambayo yamekuwa pale. Kesho tuna face Simba. Of course Simba pia wako na the same condition, wako na 65% ya wachezaji ya team mpya. So sisi both of us bado hatuna ile team cohesion. So reality ni sometimes individual brilliance itasaidia kesho. However, najua na face Simba ambayo wanacheza na intensity ya juu zaidi. So kwa sasa hivi sisi kama Coastal Union tunataka tukuwe na ushindani ambao unaeleweka.
Tumejipanga kutokana na mazoezi ya kocha na mistake tuliyofanya kwenye mechi iliyopita. I think haitajirudia kwa sababu tunataka kuwaaminisha mashabiki wetu kitu kimoja kwenye mpira kuwa kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini kwa mashindano haya lazima patikane mshindi. So kitu kikubwa hapa mbeleni, mechi ya kesho haitakuwa rahisi. Simba amejeruhiwa, sisi wenyewe tumejeruhiwa, kwa hiyo kesho itakuwa battle. Of course kila mtu anajua Simba ni timu kubwa. Na kwenye timu yetu wachezaji wengi ni wapya ikiwemo mimi pia ni mmoja wapo. Kitu kimoja ni lazima tulearn haraka kwa sababu ligi ya huku ni tofauti na sehemu tulizotoka. So kitu kikubwa ni watu wamelearn kwenye mechi iliyopita. Hii mechi inayofuata lazima tuonyeshe kwamba tume step up.